Wakazi wa mkoa wa Arusha wamesherehekea kwa namna mbalimbali kuapishwa kwa rais mpya wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo huko wilayani Longido, eneo la mpakani mwa Tanzania na Kenya, wafugaji wa jamii ya Kimaasai wamefanya maandamano ya amani kumpongeza kiongozi huyo. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi na ripoti zaidi.
Kituo hiki kimefika katika maeneo mbalimbali ya Longido na kushuhudia wananchi wakiwa wanafuatilia matangazo ya moja kwa moja yaliyokuwa yakirushwa na vituo mbalimbali vya televisheni kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika zoezi la kumwapisha Dr. John Pombe Magufuli.
Ni rais wangu na amechaguliwa kutuongoza sisi Watanzania wote kwa amani, na tunachotaka Tanzania amani pasipo ubaguzi.
Katika maeneo mengine ya mji wa Longido, wakazi wake wengi wakiwa ni wa jamii ya Kimasai wameshuhudiwa wakiwa katika maandamano ya amani, huku wakiwa wamebeba bendera za Chama cha Mapinduzi katika kusherehekea kuapishwa kwa rais mpya wa Tanzania.
John Pombe Magufuli ameapishwa leo kuwa rais wa Tanzania, na Wanalongido tunamuunga na tunamtaka kesho John Magufuli baada ya wiki 2 kuwa rais wa Tanzania aje Longido kutusalimia wafugaji wenzake, na hilo analijua.
Baadhi ya wale waliozungumza na kituo hiki wamesema CCM kimeonekana kuwa chama chenye kuaminiwa na Watanzania na kwamba shauku yao ni kuona rais huyo wa awamu ya tano anatekeleza ahadi, huku akimtaka kuwatatulia changamoto kubwa ya uhaba wa maji.
Tunamwombea Mungu ampe afya njema. Sisi wafugaji tunakipenda Chama cha Mapinduzi sana.
Nampenda sana Magufuli kwa dhati kwa sababu tuna amani, ndio maana tunaitetea CCM yetu. Yaani tunamwomba aje Longido tumshike mkono kwa sababu sio mvivu.
Tunamwombea heri na tuko nyuma yake. Sisi wana CCM wa Longido na wananchi wa Longido tuna hamu kubwa ya kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi kinatekelezwa.
Longido ni moja ya maeneo ya wafugaji yaliyo kaskazini mwa Tanzania ambako ukame umekuwa moja ya matatizo yanayolalamikiwa na wakazi wake, huku vyanzo vichache vya maji vikiwa vinagombaniwa baina ya watu na mifugo, ambayo ndiyo rasilimali inayotegemewa na wakazi wengi wa eneo hilo. Ikiwa ni kilomita takriban 25 katika mpaka wa Namanga unaozitenganisha nchi za Tanzania na Kenya. Lakini mbali ya wananchi wa eneo hili kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli Joseph kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wameelezea kilio kikubwa cha uhaba wa maji katika eneo hili, wakitaka tatizo hili lishughulikiwe mapema ili kuwaondoa katika adha inayowakabili kwa hivi sasa. Ramadhani Mvungi, Star TV, Longido, Arusha.